Mimi ni mtu naamini Mungu. Na I have no apologies to make. Na I have no apologies to make. Kwa kujenga kanisa, I have no apology. Mnanielewa? Na hakuna mtu nitaomba msamaha kwa kujenga kanisa. Tutajenga kanisa ya Mungu. Shetani akasirike, afanye ile anataka. Ni mnanielewa? Naambiwa ati hata kwa magazeti leo ati kuna mtu anasema ati mimi najenga kanisa hapa State House. Ni kweli mimi najenga kanisa hapa State House. Ninyi mnanielewa? Hapa State House nilikuja nikakuta kanisa ya mabati. Kanisa ya mabati inatoshana na State House hata kwa maoni yenu. So, na sijengi na pesa ya serikali, mimi najenga na pesa yangu. Hapa nitakuja kuwapeleka siku nyingine twende tuombe huko. So nilikuta mimi sijaanzisha kanisa State House, nilikuta kanisa ikiweko. Shida tu ilikuwa ya mabati. Sasa nimeamua nijenge kanisa inatoshana na State House. Na haitagharimu serikali ya Kenya peni moja. Nitajenga na pesa zangu kwa sababu kanisa ya Mungu ni mahali ambapo panatoshana na heshima.
Kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichomwa pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla ya kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you. We don't have a problem if you like building churches. But since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea.
Nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani? Niseme ati mimi nilikuwa nakaa State House, nyumba ya mawe imejengwa vizuri, imewekwa tiles, na kanisa ya Mungu State House ni ya mabati? Nitapita hiyo mtihani kweli mbele ya Mungu? So tafadhali nawaomba jameni, wacha nijengee Mungu kanisa hapo State House. Ile kanisa tunajenga pale, sijui hao watu wametoa wapi mabilioni. Kanisa tunajenga pale ni ya kutoshana na wale watoto wetu tuko nao pale, familia 300, tuko na Sunday school pale. Na mimi sijaanzisha, nimekuta kanisa iko hapo. Ile kitu nimefanya tu, nimesema badala ya kuwa kanisa ya mabati, wacha tujenge kanisa kama ile yenu mko naye ya mawe. Iko makosa hapo?
Hata wakati wa Uhuru kulikuwa na afadhali, tulikuwa tuna access State House, tunaingia ndani, tunapiga matoti, tunapiga mastori. But sasa hao watu waliingia kina Faruku, utafikiri wao ndio wamechaguliwa kama rais. Matapeli ndio wamezungusha Rais Ruto. Na hawa ndio advisors, especially the economic advisors, ndio walimislead rais kuleta harsh taxes kwa wananchi.
Nataka mujue State House nini? Ni kinyumba kimoja kikubwa kizee. State House ni museum. Huo ni ukweli mtu. State House mahali special, ni jina tu, ni office ya serikali.
Mkuje mnisaidie kujenga kanisa kule State House. Mimi nataka niwaeleze hivi. Unajua pale State House watu hawajui. Pale State House sio mimi peke yangu nakaa. Niko na familia karibu 300. Wafanyikazi wa pale, tuko na familia za maaskari wa pale. Hata saa hizi nikiongea hapa tuko na kanisa, na mimi sikuanzisha. Kanisa inaendelea kule State House. Tuko mpaka na Sunday school. Shida moja tu, ile kanisa iko pale State House ni ya mabati. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Embu, nyinyi mmenialika hapa tukuje tujenge kanisa ya mabati?
Sasa mimi niwasaidie tujenge kanisa hapa nzuri, alafu mnataka kanisa ya State House ibaki ya mabati? Surely. Yani sijui hata mimi nashangaa watu wananiuliza nini. Mimi sijakuja kuanzisha kanisa State House, nimekuta kanisa ikiendelea. Nimekuja pale nikakuta State House ni nyumba ilijengwa miaka 120 iliyopita. Ile mbao ilikuwa imewekwa siku hiyo imeoza hapo State House. Paa inatoka maji. Nikasema wacha nirekebishe. Sasa ile mimi narekebisha, mnataka nirekebishe State House, mimi niishi mahali mzuri, alafu kanisa ya Mungu ibaki ya mabati. Hagai, Bishop, Hagai 1 mstari wa 4. Mungu anauliza, nyinyi mnaishi kwa manyumba mazuri, hata imewekwa mbao mzuri, alafu nyumba ya Mungu imeharibika. Hiyo swali nikiulizwa, nikienda nikipatana na Mungu, mnataka nijibu namna gani?
It's unfortunate. In the morning when I was coming, nimesimama hapo Karatina, mama mmoja ameniita. Mama mzee kama 70 years wa CWA. Akaniambia, nimesikia William Ruto anajenga kanisa pale. Sasa kama anapenda kujenga kanisa sana, si ile kanisa ilichoma pale Kiambaa pamoja na watoto wajenge hiyo kwanza kabla kujenga hii ya State House. William Ruto, we are asking you, we don't have a problem if you like building churches, but since 2007, why don't you get a part of that 1.2 billion and go and rebuild the Kiambaa church that was torched with our children inside? And then kutoka hapo tuweze kuendelea. Ũguo andũ aitũ ndĩmwĩre mũtikamake gũtirĩ mbura ĩtekagana, eh? Na mũtikamake. Ndaigua aheshimiwa haha makiuga atĩ ndĩmateithie nginya ngavana. Niĩ gũtirĩ mũndũ ngateithia rĩngĩ. Eh? Ndokire haha ngĩmwĩra mũthure mwanake mũjumbe. Nĩ niĩ ndamwĩrire kana ti niĩ? Eh? And you know I was a very fair person. I looked at Mathira the way it has been. Nikaona Konyu has never produced a member of parliament. Nilikuwa nimepewa pendekezo ya watu wawili, two MCAs, huyu Karanja, the MCA for Ruguru, na huyu MCA alikuwa wa Konyu, the present member of parliament. So I made several considerations. One, nikasema, I think the people of Konyu, since independence, they have never produced a member of parliament. So let us be fair, tuwapatie nafasi kwa sababu Ruguru, Gachagua was there, my late brother, I was there, and Peter Weru Kinyua was there, watu watatu. So tukasema kupata wanne, let's be fair. And since I was sure I will be elected as deputy president, nikaona wacha Ruguru ikue pande hii tupatiane Konyu.